Kuapisha kwa Mungu usinitese, kwa sababu amemwambia, ewe pepo mchafu, mtoke mtu huyu. Akamuuliza, jina lako ni nani? Akamjibu, jina langu ni Legioni, kwa kuwa tu wengi. Akamsihi sana asiwapeleke nje ya nchi ile. Na hapo mlimani palikuwa na kundi kubwa la nguruwe wakilisha. Pepo wote wakamsihi wakisema, tupeleke katika nguruwe tupate kuwaingia wao. Akawaruhusu wale pepo wachafu wakatoka wakaingia katika wale nguruwe, nalo kundi lote likateremka kwa kasi gengeni, wakaingia baharini, wapata 2,000 wakafa baharini. Wachungaji wao wakakimbia wakaeneza habari mjini na mashambani. Watu wakatoka waliona lililotendeka, wakamwendea Yesu, wakamuona yule mwenye pepo ameketi, amevaa nguo na ana akili zake, na ndiye aliyekuwa na lile jeshi, wakaogopa. Asante Roho Mtakatifu, karibu tena tufanye kazi pamoja siku ya leo katika jina la Yesu. Amen. Makutano, Bwana Yesu asifiwe. Makutano, Bwana Yesu asifiwe. Jana tuliongea habari za mwanaume mmoja aliyeenda kwa Yesu amepoza, akarudi anatembea. Jioni ya leo tena Yesu yuko kwenye hivi viwanja, anataka zungumza na mtu, anataka mfungue mtu, anataka mponye mtu. Yesu aliyekuwepo jana, hata jioni ya leo yupo, yuko tayari kukusaidia, yuko tayari kukuponya, yuko tayari kukuokoa, yuko tayari kukufungua. Haijalishi umefungwa na nani, ninachojua ni kitu kimoja: nguvu za Mungu aliye hai ziko kwenye viwanja vya Misongeni. Mungu aliyekufa akafufuka siku ya tatu yuko katikati yetu, yuko katikati yetu, yupo katikati yetu, yupo katikati yetu. Sikiliza nikwambie jioni ya leo, Biblia yangu inaniambia wakati Yesu anahubiri Injili, ilifika mahali akasafiri na chombo. Biblia yangu inasema wakati aliposafiri akafika nchi moja inaitwa nchi ya Wagerasi. Aliposhuka mahali pale, Biblia yangu inaniambia alikuwepo mwanaume mmoja. Huyo mwanaume alifika mahali, alizaliwa akiwa mzima, akalelewa akiwa mzima, lakini wakati maisha yanaendelea, ghafla ya mwanaume akajikuta ana akili sawa sawa, akili zake zimevurugwa, akili zake zimechanganywa, akili zake zimeharibiwa. Biblia yangu inaniambia wakati mwanaume alipopata taabu, akaondoka nyumbani kwake, akaacha watu nyumbani kwake, akaacha watu wanaomfahamu, akaacha watu wanaomjua, akaacha kukaa na watu, akaacha kukaa na jamii yake. Biblia yangu inaniambia huyu mwanaume aliondoka nyumbani, akahamia makaburini, akahamia kwenye milima. Kwa nini anahama nyumbani? Ni kwa sababu akili yake haiko sawa. Wazazi wakaomboleza, familia ikaomboleza. Sikiliza nikwambie, yuko ambaye anaweza ukae sawa sawa, yuko ambaye ana uwezo wa kutengeneza maisha yaliyoharibika. Hata kama umekataliwa, hata kama umedharauliwa, unaonekana hufai, unaonekana si lolote, yuko Yesu Kristo wa Nazareti, yeye ambaye ana uwezo kukufanya ukawa na heshima, kukufanya ukawa mtu wa maana, kukufanya ukaonekana ya kwamba hata kwenye jamii yako ya kwamba ni mtu wa maana. Waliodharauliwa, Yesu anawapa heshima. Yesu anafanya watu wa maana. Yesu anafanya wenye nguvu. Acha nimhubiri Yesu. Sikiliza nikwambie, Biblia yangu inaniambia walipeleka kwa waganga, walipeleka kwa wachawi, wakamfunga na kamba, wakafunga minyororo. Mwanaume alipojinyoosha, kamba zilikatika, minyororo ilikatika, lakini alipokutana na mwanaume wa wanaume na Bwana wa mabwana na Mungu mwenye nguvu, habari yake.
Ilibadilika, habari yake ilibadilika. Sikiliza nikwambie, ukikutana na Yesu anabadili maisha yako, anabadili historia yako, unakuwa mtu wa maana, unakuwa mtu mwenye heshima, maana yeye amekuja ili tuwe sawasawa, ili tuwe watu wa maana. Haleluya, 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 haleluya. Walijaribu kumtibu mgonjwa wao, wakapeleka kwa waganga, wakapeleka kwa wachawi, wakapeleka kwa wafuga nyota, ng'ombe zikaisha, kondoo wakaisha, kuku wakaisha, akabaki masikini na ukichaa uko pale pale. Wachawi sio watu wa maana, waganga sio watu wa maana, hawafai kwenda kwao. Yuko mmoja anayefaa wanadamu kumwendea, anaitwa Yesu mwana wa Daudi aliyekufa akafufuka, sasa yuko hai, yuko Shekemu, yupo Shekemu, yuko TAG. Amekuja, amekuja ili watu wa Misongeni muondoke kwenye laana, muondoke kwenye mateso, muondoke kwenye shida. Haleluya, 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 haleluya. Acha kudanganywa na wachawi, hawawezi kukusaidia. Hawa ni mende, viroboto, kunguni, takataka na chawa. Waambie hata mafua hawawezi kunitia, maana ninaye mwamba, ninaye mwamba ameniruhusu nimseme yeye, ameniruhusu nimwongee yeye. Ndio maana jana walishindwa, leo ameshindwa. Mwanaume yupo uwanjani anaunguruma, anasema kama unaweza ingia kwenye mechi, hatutaki draw, maana tunaye aliyeshinda. Hey! Hey! Haleluya, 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 haleluya. Makutano, haleluya, makutano, haleluya. Maana simpenda Yohana, wacha nihubiri Injili. Biblia yangu inaniambia wakati ule jamaa anaendelea kuteseka, anaendelea kuhangaika, anaendelea kupata taabu. Biblia yangu inasema wakati wa mateso namna hiyo, wakati wa taabu namna hiyo, wakati upo kwenye shida, wakati upo kwenye hali ngumu, wakati ambapo wanadamu wameshindwa kumsaidia, wamemuacha ya kwamba huyu ni kichaa, huyu ni mwenda wazimu, huyu hafai hata kukaa nasi, huyu hafai, anakuwa makaburini, analala makaburini, hana msaada tena. Walimfunga pingu ikakatika, wakajaribu kumsaidia, haikuwezekana. Lakini Biblia inasema wakati yuko namna hiyo, ghafla katika ulimwengu wa roho, kwenye kichwa yake akasikia mafaili yanaanza kuharibika, maana kuna mwenye nguvu amemtembelea, amemtembelea, amemtembelea. Biblia yangu inasema aliposikia namna hiyo, akasema, akakimbia mbio, akaenda mpaka kwa Yesu, akapiga magoti, akasujudu, akasema, Yesu, ni kweli nimewashinda wengi, nimekata minyororo, nimekata pingu, lakini mamlaka yako iliyoko ndani yangu leo na surrender, leo na surrender. Una nguvu kuliko mimi, una uwezo kuliko mimi. Nachokuomba Yesu, usinitoe nje ya mji, usinitoe nje ya mji. Nipo tayari kumwacha huyu mwanaume. Mapepo yanasema, lakini anamuomba Yesu, Usijitoe nje ya mji. Sikiliza nikwambie, wako wachawi wamekabidhiwa Misongeni, hawezi kwenda kuroga mjini. Yako mapepo yamekabidhiwa Misongeni. Jioni ya leo yatakutana na Yesu, yatakutana na Bwana. Lazima wawaachie watu wa Misongeni. Haleluya, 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 haleluya. Yo. Sikiliza nikwambie, Biblia yangu inaniambia wale mapepo wakaomba, wakatuma maombi ya kwamba tunaomba Yesu, tunajua una nguvu kuliko sisi, una mamlaka kuliko sisi, wewe ni zaidi ya pingu, wewe ni zaidi ya minyororo. Hata kama umerogwa, hata kama una mizimu, na jioni ya leo yupo mwenye mamlaka, yupo mwenye uwezo, yupo mwenye nguvu, ana uwezo wa kukufungua ukarudi salama, ukarudi unacheka, ukarudi na furaha. Sikiliza nikwambie, usihangaike na wanadamu, usihangaike kwenda popote. Kimbia kwa Yesu, kimbia kwa Yesu, kimbia kwa Yesu. Mwambie Bwana, nina haja nawe. Haleluya, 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 haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia yangu inaniambia yale mapepo yakamuomba, yakamwambia Bwana Yesu, mbele yetu tunaona nguruwe, mbele yetu tunaona nguruwe, tunakuomba Bwana tuingie kwa wale nguruwe ili tuende bahari ya karibu, maana tumeagizwa kutoka kuzimu ya kwamba tuwatese watu wa mji huo wa Gerasi. Yesu akaruhusu mapepo yakaingia kwa wale nguruwe. Wakati nguruwe wanaendelea kulisha, wanaendelea kuchunga, ghafla wanavamiwa na wapangaji ambao wako kwenye vichwa vyao. Nguruwe wa kwanza akatikisa kichwa, akamuuliza mwenzake, vipi jirani? Na akaambia mimi sisikii sawa sawa. Wa pili akajibu, nami siko sawa sawa. Watatu akajibu, nami siko sawa sawa. Nguruwe akasema, hatuwezi kuishi na mapepo, heri tufe kuliko kuishi na mapepo. Na shangaa wanadamu wanapenda majini, wakati nguruwe aliyekataa wanapenda mapepo. Manake nguruwe wana akili kuliko ninyi. Wale nguruwe wakasema hapana, heri kufa kuliko kuishi na mapepo. Sasa usiseme mbona mnakula nguruwe, maana waliingiwa na mapepo. Sikiliza nikwambie, nguruwe walioingia na mapepo walikuwa nchi wa Gerasi, walifia baharini, hawapo Misongeni. Kama unakula nguruwe, twanga sawa sawa, twanga sawa sawa, kula sawa sawa, kula sawa sawa. Maana wa Misongeni hawana mapepo ndani yao, wamejaa mafuta, wamejaa unono, wako sawa sawa. Wewe twanga. Biblia yangu inaniambia wachungaji wakashangaa ya kwamba hawana kazi ya kuchunga tena, maana nguruwe wamekataa kuchungwa ndani yao wakati wana mapepo. Haleluya, haleluya, haleluya! Glory to God, glory to God. Bwana asifiwe, watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Biblia yangu inaniambia wakati ambapo tukio limetendeka, wale nguruwe, Biblia inasema yapata nguruwe 2000 wakaingia kwenye ile bahari. Maana yake kila nguruwe alipata pepo moja. Maana yake yule mtu alikuwa na mapepo 2000 ndani yake. Ni jambo la ajabu. Ndio maana alipofungwa minyororo yale mapepo yakakata, alipofungwa pingo yale mapepo yakakata. Lakini asante Yesu, alipokutana na Yesu mwanaume akasarenda, mapepo yakasarenda, yakasema hata kama tuko 2000, una nguvu kuliko sisi, una uwezo kuliko sisi, Na mamlaka tulizo sisi tunajua ulikotoka, umetoka kwa Baba, umejaa mamlaka, umejaa uhai. Yesu aliyeshuka nchi ya Wagerasi yupo Misongeni, yuko Shekemu, yuko mahali hapa. Hata kama umefungwa, una majini, wamekwambia yako 70, jioni ya leo ukimwamini Yesu yote yanachomoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la ajabu ni watu kusema, unajua majini ya kwangu, unajua inaniletea pesa, unajua inafanya hivi na vile. Sikiliza nikwambie, wewe ni kama kuku. Kama unafikiri natania, waulize wafuga kuku, atampa mahindi, atampa mpunga, atampa choroko, atampa maharage, lakini mwisho wa siku ataishia kumchinja tu. Sikiliza nikwambie, ipo siku majini yatakugeuka, yatakula watoto, yatakula mke, yatakula mume. Kabla hajakugeuka, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu. Yesu anakuita, Yesu anakuita ili akusaidie, ili akuponye. Yule ambaye alimponya yule mwanaume yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa, uwanja mzima yuko hapa, yuko hapa, Simba wa Yuda yuko hapa, Mwamba wa miamba. Hey! Haleluya, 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 haleluya. Yuko wapi mwenye nguvu kama Yesu? Yuko wapi mwenye uwezo kama Yesu? Yuko wapi mwenye mamlaka kama Yesu? Yuko wapi asimame tumuone? Yuko wapi ajionyeshe? Mama yupo uwanjani. Sikiliza nikwambie mwanamke, sikiliza nikwambie mwanaume, hata kama umekula kuku zimeisha, hatuhitaji kuku wako, hatuhitaji mbuzi yako, hatuhitaji kondoo wako, hatuna haja navyo. Kama kuku tunazo, kama ng'ombe tunazo, kama magari yapo, kama kuvaa vizuri, wewe uone nilivyopendeza. Sisi tunachotaka ni roho yako, usiende jehanamu, usije ukafa ukaenda motoni. Hapa hakuna mafuta, hapa hakuna chumvi, hapa hakuna vitambara. Lipo jina, lipo jina, lipo jina, lipo jina, lipo jina, jina la Yesu, jina la Yesu lipo uwanjani ili ponye, ili okoe. Ni wewe unatakiwa kuamini. Haleluya, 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 haleluya. Kuna watu wanafikiri tumekosa kazi. Hakuna kazi ya maana kama kumsema Yesu. Hakuna kazi yenye raha kama kumsema Yesu. Kwa taarifa yako, unaona mahali hapa wameacha kazi zao, wameacha biashara zao, wengine wameacha wake zao, wakasema tunaenda Misongeni kupeleka habari njema. Siku zote saba utasikia cheo cha mtu, wala elimu ya mtu, wala sura yake, wala anatoka wapi. Utasikia habari inayomhusu Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Mwangalie jirani yako usoni, mwangalie usoni, alafu mwambie nipe mkono wako, mwambie nipe mkono wako, usimwache, mwambie nipe mkono wako. Ukiona na goma, usimwangalie usoni, muulize wewe upande gani? Sogea, sogea, usiogope. Yuko Mgalilaya.
Nakusubiri usogee. Yesu yupo katikati yetu. Nataka niombe na mtu. Yesu yupo tayari kuokoa jioni ya leo. Na hakuna jambo la maana kama kusurrender kwa Yesu.
Yes, hallelujah.
Iko sawa, utazimika kama mshumaa, utakuwa mgeni wa nani? Lakini Yesu yuko mahali hapa ili akusamehe, akuweke huru. Upo katikati ya mhubiri, namtaka Yesu anisamehe dhambi zangu, niokoke jioni ya leo, niwe mtoto wa Mungu. Nyosha mkono wako juu, usiogope. Hakuna jambo la maana kama kuyasalimisha maisha yako kwa Yesu. Hakuna mtu anakuangalia, kila mtu yuko busy na Mungu. Nyosha mkono wako juu, wala usiogope. Nyosha kabisa, mhubiri tu ndiye anayekuona. Usipunge, wewe nyosha juu. Nyosha juu kabisa, usiogope. Hakuna uamuzi mzuri. Nitawapa maelekezo, subiri kwanza wanyoshe mikono yao ili tuone. Nyosha mkono juu nikuone vizuri. Nataka niombe na wewe. Wewe umenyosha mkono juu, wahudumu mnisaidie, wasogee hapa mbele niombe nao. Watumishi wa Mungu wapo, wasogezeni hapa mbele. Naomba mwasaidie mara moja. Mashemasi, wazee wa kanisa, tuchangamke haraka haraka. Asante. Hallelujah. Kwa sababu ya jioni ya leo ninakushukuru kwa kunikumbuka.
Kwa sababu ya jioni, ninakushukuru kwa kunikumbuka.
Nimejitambua mimi ni mwenye dhambi, nahitaji msamaha.
Nimejitambua.
Ninakuomba Yesu unisamehe dhambi zangu zote kwa kuzaliwa na kutenda.
Nakuomba Yesu unisamehe dhambi zangu zote kwa kuzaliwa na kutenda.
Futa jina langu kwenye vitabu vya hukumu,
Futa jina langu
Kwenye vitabu vya hukumu.
andika jina langu kwenye kitabu cha uzima milele.
Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele.
Ee Yesu, ninakupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu katika jina la Yesu.
Ee Yesu, ninakupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu katika jina la Yesu.
Naomba unisaidie niyashinde majaribu, nishinde dhambi katika jina la Yesu.
Naomba unisaidie niyashinde majaribu.
Kuanzia leo mimi ni mtoto wako katika jina la Yesu. Amen.